Ni kauli ambayo itamhukumu pengine huko mbeleni kama Simba haitofanya vizuri, kutokana na kile ambacho amekizungumza kwamba msimu uliopita tulikaribia mafanikio na tulikaribia kuwa na msimu wa kihistoria, lakini pengine wamejifunza kutoka kwenye ule msimu kwenda kwenye msimu huu ambao unakuja, akiuita kwamba utakuwa ni msimu wa mafanikio.
Kuna kitu kimoja niwafahamishe watu na niwakumbushe watu. Simba wana misimu minne
Hawana taji lolote.
Hawajatoa ubingwa wowote. Mbaya zaidi ambao wanatoa na wamekuwa wakiwasumbua sana na huenda kuwafunga mara kwa mara ni wapinzani wao wa karibu, klabu ya Yanga. Niwakumbushe kwa sababu pia leo ni Alhamis, nikumbushe pia na matukio mengine ya nyuma, huenda hata husiani na michezo. Kwa sasa mashabiki wengi wa Simba hawaamini hivyo. Huenda ikawa ni kama ilivyokuwa simulizi ya wana wa Israeli walivyokaa miaka 400 utumwani katika nchi ya Misri, alafu anakuja Musa ameambiwa kwamba aende akawakomboe. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Mwalimu Fadlu Davids ni kama Musa ambaye amepewa kijiti kuwaongoza wana Simba kutoka kwenye ule ukame wa miaka 400 kwenda kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza awaaminishe kwamba haijalishi tumekaa miaka 400 huko, lakini ni lazima tutoke na tuingie kwenye nchi ya ahadi ambayo ni mafanikio. Kwa hiyo kwa kauli ya Fadlu Davids sioni kwamba inaenda kumhukumu, kwa sababu ni jukumu lake mama, kama yeye ni mwalimu na kama kiongozi wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba, kama yeye ambaye anapanda ndio mwenye kijiti cha kusema wana fulani na fulani kaeni mbele pale, timu yangu ya ushindi inaenda mbele. Ndio hivyo ilivyokuwa kwa Musa. Alichagua jeshi lake akina Musa na Haruni akasema tunaenda mbele. Sasa kwa Mwalimu Fadlu Davids na yeye ana jukumu hilo kwamba yeye ndio mtu wa mwisho ambaye anakaa na vijana na wachezaji na kuamua sasa tunatoka vipi katika ili eneo ambalo tupo na tunaendaje kumfesi mpinzani wetu. Lakini kitu kingine kikubwa, hakuna mwalimu ambaye anaamini katika kushindwa. Mwalimu Fadlu Davids tangu alivyotoka FAR Rabat nchini Morocco kwenye timu ya jeshi kama assistant coach, kuja kwake Simba alikuja kuandika rekodi zake binafsi.
Akiwa assistant coach. Yeah.
Hiko ni cha kwanza. Lakini pia kuipa timu mafanikio ambayo anaenda kuifundisha. Hiyo ni hamu yake kubwa kwamba katika kazi yangu ya kwanza ya ualimu nilifundisha sehemu fulani na nilipata mafanikio haya. Kwa hiyo kile kitu ambacho amekizungumza sio tu kuwapa faraja au maneno ya faraja na furaha wana Simba pasipokuwa na vitendo, ila yeye mwenyewe binafsi yake na chachu yake ndani ya moyo wake ni kuona kwamba Simba anaenda kuipa mataji, anaenda kuipa makombe. Msimu uliopita ulikuwa mzuri kwake kwa sababu mwalimu ambaye alitoka kuwa assistant coach from nowhere kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kupoteza ya mwisho dhidi ya RS Berkane.
Kupoteza ubingwa kwenye mechi ya mwisho.